Ripoti za Sema Africa Media. Kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar, Kombo Khamis Kombo, amewataka waandishi wa habari kuendelea kuhubiri amani na mshikamano hasa kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Akifungua kongamano la kuhamasisha amani kupitia hoja na mijadala ya maelewano baina ya jeshi la polisi na vyombo vya habari nchini kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Kongamano hilo lililofanyika katika ukumbi wa polisi Ziwani, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Kama hapa anapoanza kuongea.
Kongamano hili limeandaliwa kwa lengo la kujadili na kuweka mikakati madhubuti ya kuimarisha ushirikiano kati ya jeshi la polisi na vyombo vya habari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mazingira ya amani na utulivu wakati, yaani kabla, wakati na baada ya uchaguzi, basi tunakuwa tunakwenda vizuri. Msingi mkuu ni kuhakikisha usalama na amani katika nchi yetu unatamalaki. Ndugu washiriki, Zanzibar ni sehemu yenye historia ya kudumisha amani. Na imekuwa ikisemwa sana, hapa ni visiwa vya amani na tunakaribisha yoyote. Tunasema Zanzibar ni njema, kwa hivyo unakaribishwa kuja. Mshikamano na umoja miongoni mwa wananchi wake ni jambo ambalo tunajivunia. Amani hii imekuwa ni msingi wa maendeleo yetu ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Lakini kama tunavyojua, mara nyingi wakati wa uchaguzi katika visiwa vya Zanzibar kunakuwa kuna changamoto zake. Wale wakazi wanajua kipindi cha uchaguzi tunakwenda vizuri, lakini kipindi cha uchaguzi sijui kwa nini inakuwa kuna changamoto fulani fulani. Kwa hivyo ni wajibu wetu sote sisi kama jeshi la polisi na nyinyi kama waandishi wa habari na hata viongozi wengine ambao wa kisiasa na wananchi kwa ujumla kuhakikisha hii amani ambayo tunajivunia sasa hivi basi tunailinda na utulivu huu kwa maneno, kwa vitendo na taarifa mbalimbali tunazozitoa katika jamii yetu. Mheshimiwa washiriki, Jeshi la Polisi lina dhamira dhati kuhakikisha uchaguzi unafanyika katika mazingira salama. Hii haiwezi kufanikiwa bila ushirikiano wa karibu sana na wa dhati kutoka kwa vyombo vya habari.
Nikiripoti kutokea visiwani Zanzibar, Abdalla Balozi wa Sema Africa Media.